Kama umefuatilia mitandao ya kijamii basi moja kwa moja utakuwa unafahamu kabisa kwamba kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tessy Chocolate. Sasa Tessy Chocolate yeye bwana alishawahi kudate na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana hapa, namzungumzia Aslay. Amedate naye kwa muda mrefu sana na wamebahatika kupata mtoto mmoja. Sasa hivi karibuni tu hapo juzi Tessy alikuwa ana shughuli nyumbani kwake ambayo ilikuwa katika shughuli hiyo ilikuwa inahusiana zaidi na issue nzima. Yeye mwenyewe alikuwa amefungua biashara na vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo alifanya shughuli moja hivi classic sana pale maeneo ambayo anayoishi. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana Tessy ameulizwa baadhi ya maswali kwa sababu katika shughuli ambayo alikuwa ameiandaa walihudhuria baadhi ya waandishi wa habari na wakafanya naye mahojiano ambapo walizungumza naye vitu vingi sana. Kwanza kabisa walimuhoji kuhusiana na issue nzima ya familia yake kwamba yeye na mpenzi wake wa zamani, yani mzazi mwenzia Aslay, je, anamsupport vipi katika biashara zake na vitu vingine kama hivyo, ambapo yeye mwenyewe alisema kwamba Aslay wala hamsapoti chochote katika mambo ya biashara zake wala nini, lakini anajitoa pale katika swala zima la mwanae, ambapo alipo yani anazungumzia kwamba katika mambo ya mtoto Aslay pia huwa anahusishwa zaidi, lakini katika mambo ya biashara kama jinsi alivyoulizwa wala hahusiki hata na kitu kimoja. Pia vile vile kama unakumbuka vizuri, pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vimesambaa sana katika mitandao ya kijamii vikiwa vinamzungumzia Tessy Chocolate kwamba ana ujauzito. Aliulizwa kuhusiana na swala zima hilo la ujauzito ambapo alikana, alisema kwamba yeye hana ujauzito, lakini ujauzito huo watu walikuwa wanazungumzia kwamba ni ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama ukaribu wa Diamond Platnumz na Tessy Chocolate ulikuwa ni mkubwa sana. Tessy Chocolate pia alikuwa yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Ni kwamba walikuwa wakimposti sana. Ukizungumzia watu ambao wako karibu na familia ya Diamond Platnumz, hapa nakuwa namzungumzia watu kama vile Juma Lokole na wakina Esma Platnumz, walikuwa wakiwa wako karibu sana, wako Bennett sana na Tessy Chocolate, ambapo hiyo kitu ndio watu wakawa wameisha tafsiri kabisa moja kwa moja kwamba kuna uwezekano basi wawili hawa bwana wana mahusiano fulani hivi. Na pia vile vile kumbuka tu kwamba Tessy Chocolate bwana alishawahi kuenda mpaka Kigoma katika ile show ya Diamond Platnumz, ile 10 years of Diamond Platnumz, Tessy Chocolate alikuwepo kule pia. So moja kwa moja watu wakawa wamesha tafsiri kwamba Diamond huwaga anasema kwamba alisema kwamba ile show ni ya watu wake wa muhimu sana. Kwa hiyo kama Tessy pia ameenda kule, basi moja kwa moja kuna uwezekano basi hapa kunakuwa kuna kitu kimejificha. Lakini alichohojiwa pia kitu kingine ni kwamba Tessy Chocolate ameongea kuhusiana na tetesi za kuwa mapenzini na msanii huyo Diamond Platnumz, ambapo Tessy mwenyewe amesema kwamba ni kitu ambacho watu wanaongea tu, hawajui wala hawamfahamu yeye vizuri, wanaongea tu, ni kitu ambacho ni cha uongo, hakiharibu kitu. Lakini na pia vile vile anatamani sana watu wangejaribu kuongea mambo yenye uhakika. Leo ni kwamba amesema kwamba amekanusha, ni kwamba siku ya jana, yani ambapo amefanyiwa mahojiano hayo alikanusha Tessy, ambapo amesema kabisa kwamba amekataa, ila bado watu wataendelea kulizungumzia swala hilo na watu wataendelea kuongea kitu ambacho wanachokiamini wao, na wala hawawezi wakaongea vitu vingine ambavyo vya maana zaidi, bali wataendelea kuongelea tu story hizo za Diamond Platnumz kumpa ujauzito Tessy, ambapo kitu yeye mwenyewe hicho kitu amesema kwamba wala hana ujauzito wa Diamond Platnumz na wala hana ujauzito wowote kwa ujumla, japokuwa watu walikuwa wanazungumzia kwamba Tessy inasemekana na ujauzito wa miezi 3. Pia vile vile ni kwamba Tessy pia anasema kwamba amesema kwamba issue nzima ya alihojiwa pia kuhusiana na je, hiyo issue ambayo inaendelea kwamba yeye ana ujauzito au ana mahusiano na Diamond Platnumz, je, wazazi wake wanalizungumziaje swala hilo? Tessy alijibu kwamba wazazi wake hawajawahi kuuliza kabisa kuhusiana na issue ya Diamond kwa sababu wao sio watu wa mitandaoni. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba Tessy Chocolate kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz, basi at least wajue tu kwamba yeye mwenyewe amekanusha swala hilo. Na pia vile vile kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba ana ujauzito, yeye mwenyewe pia amelikanusha hilo swala kwamba hana ujauzito wa Diamond na wala hana ujauzito kabisa. So that's what happened. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Bwana, kuwa karibu zaidi na channel yetu ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao. Cha msingi zaidi ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe button hapo chini na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unapata notification pale tunapodondosha update mpya. Pia hakikisha unatufollow kupitia kurasa yetu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana, naweka mic chini tu.